Bado Uefa wanaendelea kuiandama Manchester City. Kesi nyingine ya pili ipo katika uchunguzi ili kuweza kujua kwamba City anakosa au la baada ya kufungiwa michuano ya Champions League kwa misimu miwili. Mimi naitwa Ed Mola, karibu kwenye Sports Update ya SamMisago TV. Make sure unakuwa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili kuweza kupata mengi zaidi ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekuletea mwanamichezo wako Ed Mola. Sasa baada ya siku chache zilizopita, na ilikuwa ni siku ya wapendanao, siku hii haikuwa siku nzuri kwa Manchester City kwa sababu Union of European Football Association Uefa ndio walitoa tamko la kuifungia Manchester City kuto kushiriki michuano mikubwa barani Ulaya. Nazungumzia ligi ya mabingwa barani Ulaya UEFA Champions League kwa misimu miwili mfululizo. Lakini baada ya tamko hili Uefa ilitoa faini nzito takriban paundi milioni 25 na laki 9 sawa na bilioni 74.9 za Kitanzania, ndio faini ambayo amepigwa Manchester City. Lakini ikaja kujulikana tena kwamba aliyesambaza nyaraka hizi kuhusiana na matumizi mabaya ya pesa alikuwa ni Mreno mwenye umri wa miaka 31 Rui Pinto. Lakini Rui Pinto sasa hivi yuko jela na ndio mtu ambaye amewatia matatizoni Manchester City. Sasa kesi nyingine ambayo sasa hivi ipo katika meza ya Union of European Football Association Uefa ni kesi ya kuhusu mdhamini ambaye ni Etihad Airlines. Kama unaona jezi ya Manchester City pale mbele ameandikwa huyo mdhamini, na kesi hii imekuja baada ya taarifa zinazosemekana kwamba sio mdhamini ambaye ameidhamini hii timu kwa halali, yaani ni serikali ya Abu Dhabi ndio imedhamini hii timu na sio Etihad. Na imeonekana taarifa baada ya kwenda Uefa zimeonekana kuwa tofauti. Kwa hiyo Uefa wanajadili swala hili kiundani kabisa. Ni Abu Dhabi government ndio wamedhamini Manchester City, lakini kwenye jina pale imeandikwa shirika la ndege la Etihad. Sasa je, baada ya Manchester City kujulikana na kosa hili, nini kinaenda kuwatokea? Na ikumbukwe kwamba Etihad ni mdhamini ambaye alikuwepo muda mrefu sana. Hata Manchester City wakati anachukua makombe mbalimbali alikuwa anamtumia mdhamini huyu. Kutoka kwenye chanzo cha habari za kimichezo The Guardian inaripoti kwamba Etihad sio mdhamini halali, bali ni jina tu ambalo limewekwa kwa juu, lakini waliodhamini timu hii si wengine bali ni serikali ya Abu Dhabi ndio wameidhamini na sio Etihad. Na taarifa hizi zikienda Uefa, basi moja kwa moja zinaandikwa taarifa zote ambazo zinahusika na ligi pamoja na michuano hiyo mikubwa. Sasa imekwisha onekana kwamba tayari kuna kosa jingine la udanganyifu limetokea kuhusiana na mdhamini huyo. Sasa Uefa wapo katika kikao na kujadili kosa hili la pili. Je, ni kweli ama sio kweli? Na kama ni kweli, Manchester City unamtazama katika engo ipi mwanamichezo? Dondosha komenti yako hapo chini. Kama akikutwa na hatia unadhani nini kinakwenda kumtokea? Drop your comment hapo chini, naweza kupita nayo baadaye. Nimekufahamisha kupitia Sports Update ya SamMisago TV. Mimi naitwa Ed Mola, mpaka wakati mwingine.